Hapa hapa duniani kuna alama na ishara za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kuna alama na ishara za kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala zinapita mbele ya macho yako. Lakini je, unakumbuka hayo macho yako yanafanya ile kazi ambayo ni ya muhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitarajia na alitaka uweze kuyatumia hayo macho yako kwayo? Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, una macho unaona, vinakupitia mbele ya macho ambavyo vitakukumbusha wewe kurejea kwa Allah, lakini hauoni, haukumbuki. Ni mangapi ambayo yanatokea? Allah anatuonyesha ishara ya kutukumbusha, lakini hatukumbuki waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hapa katika mji wetu tuna majanga ambayo tunayaona bila ya shaka, ambayo tumekaa nayo kwa miaka mingi. Kila mwenye macho anaona, na mwenye macho haambiwi tazama. Tupo na janga la maji, hata kama halijakufikia wewe, lakini kuna jirani yako limemfikia. Hata kama halijakufikia wewe, lakini una ndugu yako limemfikia, au Muislamu mwenzako limemfikia hilo janga. Kuna yale ambayo ni mazito ambayo hayakutokei kwenye maisha yako moja kwa moja, yanaweza yakamtokea jirani yako, yanaweza yakamtokea ndugu yako, yanaweza yakamtokea ndugu yako Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuzindua, unakiona, unashuhudia kwa macho yako ili urejee kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Kama huyu jana alikuwa hatarajii kuwa haya ambayo yamemtokea leo yatamtokea, na mimi kuna yale ambayo kwa siku ya leo sitarajii kuwa yatanitokea, lakini kesho yanaweza yakanitokea. Majanga ni mengi, na Allah subhanahu wa ta'ala ana majeshi mbinguni na ardhini, walillahi junudu samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala ana majeshi yaliyopo mbinguni na ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala akilitaka jambo, yeye hutoa amri tu kuwa, na linakuwa hilo jambo moja kwa moja, hakuna muda ambao utakaopita. Kuna yale ambayo yanatutokea ni ishara ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama hayakukutokea wewe, yawezekana yamemtokea ndugu yako. Hata kama hayakukutokea wewe, yamemtokea rafiki yako. Kumbuka mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, inna hadhihi tadhkira, hakika huu ni ukumbusho. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, yule ambaye anayetaka achukue njia ya kuelekea kwa Mola wake mapema, kabla fawati alawan, kabla muda haujaondoka, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ndani ya maneno yake matukufu Rabbul Izzati wal Jalal ya kuwa alituelezea visa vya wale ambao waliotutangulia ili tuweze kupata mazingatio, tuweze kupata funzo. Leo kama unaona ndani ya Qur'ani, ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani yametajwa yale ambayo yaliwatokea watu fulani ambao wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yametajwa yale ambayo yaliwasibu watu fulani au watu wa mtume fulani, yaliwapata makubwa na mazito. Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaeleza hayo ili atufurahishe tu, alete historia tufurahi kusikia historia ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala aliyaleta ili tupate mafunzo. Allah subhanahu wa ta'ala aliyaleta ili tupate mazingatio, kama kuna yale ambayo yaliwatokea wale kutokana na maasi ambao walimkosea Allah, na sisi tukimkosea Allah kuna mazito ambayo yatakayotusibu kwenye maisha yetu. Ni wangapi ambao tunafikiria hili? Ni wangapi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala tumekaa tu? Allah amesema wale ambao Allah amewaandaa kwa ajili ya moto wa Jahannam ni wale watu binadamu ambao au majini ambao wana akili lakini akili zao hazifanyi kazi. Hivi visa ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani, kwa mwenye akili anapata mazingatio. Wewe unasikia tu raha ukihadisiwa watu wa nabii wa kaumu Lut walifanywa kadha wa kadha, watu wa Nabiyullahi Nuh walifanywa kadha wa kadha, watu wa Nabiyullahi Saleh walifanywa kadha wa kadha. Unasikia tu hayo, wewe una enjoy, unasema ni historia na enjoy. Maana watu wa siku hizi wanapenda visa. Yeye anasikia kisa iko ndiye yeye kwake ni kama kuenjoy tu, lakini wenye akili anasikia, anazingatia, anajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ambao waliadhibiwa kabla yetu, Hawa ambao waliangamizwa kabla yetu walikuwa na matendo ambayo waliyafanya na wakadumu kwayo. Allah subhanahu wa ta'ala akaishusha adhabu yake Rabbul Izzati wal Jalal. Na ukiyatazama yote ambayo yaliyojiri wakati huo, sisi tumeyakusanya, sisi tumeyakusanya. Waliokuwa wakiyafanya watu wa Nabiullahi Lut, waliokuwa wakiyafanya watu wa Nabiullahi Nuh alayhi salam, waliokuwa wakiyafanya watu wa Nabiyullahi Saleh alayhi salam, yote sisi tumeyakusanya tunayafanya, waja wa Allah. Waliokuwa wakiyafanya Banu Israila kwa mitume wao, na sisi leo tunayakusanya tunayafanya. Yaani sisi tumekusanya mabaya yote tumeyakusanya, mja wa Allah. Haya ni majanga, haya ni majanga makubwa, waja wa Allah. Haya ambayo yanawatokea wenzetu, haya ambayo yanawatokea jirani zetu, haya ambayo yanawatokea ndugu zetu Waislamu, iwe ni ukumbusho kwetu. Allah, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwaambia maswahaba zake akiwaambia, kafa bil mauti wa'adha, inatosha mauti kuwa ni mawaidha kwa yule ambaye anayetaka kukumbuka. Kwa nini mtume aliyasema haya? Hawa ambao mtume aliwaambia haya maneno walikuwa wameshakufa, walikuwa bado hawajafa, lakini wana ndugu zao ambao wameshakufa, wana watu wao wa karibu tayari wameshafanyeje? Wameshatangulia mbele za haki. Sasa mtume anawaambia maswahaba zake ya kuwa mwenye akili ni yule ambaye anazingatia kwa kile ambacho kimemtokea ndugu yake, ndiyo mwenye akili huyu. Mwenye akili ni yule ambaye anayekumbuka kupitia kile ambacho kimemtokea labda rafiki yake. Huyu ndio mwenye akili. Hata kama hayajakusibu wewe, lakini yamekutokea mbele ya macho yako, unayaona, hauna akili, urejee kwa Allah. Hata kama hayajakutokea majanga, wewe hauna akili. Tumekaa hapa tukiamka taarifa unasikia nchi fulani umetokea mtetemeko wa ardhi. Walillahi junudu samawati wal ardh. Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala ana viumbe vyake ambavyo yeye akisema tukua na linakuwa. Allah ana viumbe vyake ambavyo akitoa amri viumbe hivyo havipingi amri ya Allah. Allah akiamrisha ardhi tikisika, inatikisika bila shaka. Allah akiamrisha mbingu iteremshe mvua isiyokatika, Allah mbingu bila shaka itamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam, Allah anamwamrisha mtume wake, jenga safina, nataka nitoe maangamizi kwa hawa ambao wanajifanya ni wakaidi, jenga safina. Nabiullahi Nuhu alayhi salam anali safina limekwisha. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Nabiullahi Nuhu awaambie watu wake wale ambao walimwamini waingie ndani ya safina. Akasema waqala rkabu fiha bismillahi majereha wa mursaha, akasema pandeni ndani ya hilo safina kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, semeni bismillah, muingie katika hilo safina kwa jina la Rabbul Izzati wal Jalal. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atakayeliendesha, na yeye ndiye ambaye anajua atalisimamisha wapi Rabbul Izzati wal Jalal. Mnapolisikia safina la Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, ndiyo safina ambalo lisilokuwa na nahodha, ndiyo safina ambalo lisilokuwa na yule ambaye ataamua lisimame hapa, ataamua likate kushoto wala kulia. Nabiyullahi Nuhu aliwaamrisha watu wake waingie ndani ya safina, na yeye akaingia ndani ya safina hilo. Aliyeliendesha ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyelisimamisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Halikuwa na breki, lakini lilisimama kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya watu wa Nabiyullahi Nuhu alayhi salam kupanda ndani ya safina lile, milango imefungwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha ardhi itoe maji chini, na akaamrisha mbingu iteremshe maji. Maji yalitoka chini na maji mengine yalitoka juu. Tazama ukubwa wa Allah. Allah ana maamrisho yake Rabbul Izzati wal Jalal. Akiitoa amri kwenye ardhi hapa itoe chemchemu ya maji ni dakika moja, na tunayafahamu hayo ya kuwa Allah akiamrisha ardhi itoe maji itatoa maji. Allah akiamrisha hata hapa katikati ya msikiti akitoa amri maji yatoke hapo, yatatoka.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hivi vyote ambavyo tunavyoviona ni viumbe vyake, na akitoa amri hakuna kiumbe chake ambacho kitapinga amri ya Allah, isipokuwa sisi binadamu ndo tumemsahau aliyetuumba. Allah akitoa amri kwetu sisi hatutaki kufanya, lakini Allah ana viumbe vyake ambavyo akisema tu kuwa, akisema fanya, vinafanya. Allah ana viumbe vyake. Wakati wa Nabiullahi Nuh maji yalitoka mbinguni. Sio hii mvua ambayo inateremka tunaona toni moja moja, toni ambayo hataki kuteremkia hauhisi chochote. Ni maji kweli yanatiririka kutoka mbinguni. Maji yanatoka kwenye ardhi. Chemchemu ikitoka sehemu moja tu tunaanza kutafutana, lakini imagine ardhi nzima inatoa chemchemu ya maji, mbingu nzima inateremsha maji. Nani ambaye atakayenusurika na hii adhabu ya Allah? Hata lile safina kama lilisalimika, ilikuwa ni Allah ndo alililinda, kwa sababu ile adhabu, lile safina bila uwezo wa Allah halingesalimika, kwa sababu maji ambayo yanatoka chini kwa kasi na yanatoka mbinguni kwa kasi, hakuna safina ambayo inaweza ikasalimika. Hizi bato zetu tuko nazo hazina, zipo nje ya ulinzi wa Allah, hakuna ambayo inaweza ikasalimika. Na safina ya Nabiullahi Nuh ilisalimika kwa amri ya Allah. Allah ndo alitoa amri, Allah ndo alitaka ibaki stable juu ya yale maji. Maji yanateremka. Mtoto wa Nabiullahi Nuh wakati baba yake anamwambia apande kwenye safina, mtoto anakataa. Anasema saawi ila aljabal, nitakwenda nipande kule juu ya mlima, kule juu kabisa kwenye mlima, maji hayatonifikia mimi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliitoa chemchemu ndani ya ardhi, maji yaliteremka kutoka mbinguni ambayo yalifunika hadi milima. Hivi unahisi maji ambayo yanafunika hadi milima, unaitazama ardhi hauoni chochote isipokuwa ni maji tu, milima haionekani. Hivi unadhani ni hali ya kawaida? Sasa haya ambayo tunaelezwa kwa wenye akili wanazingatia, na kuna yale ambayo tumeelezwa huko hatukuyaona, kuna yale mengine ambayo yanatutokea kwa macho yetu tunayaona. Hili janga ambalo linatutokea la maji, nani ambaye ana uwezo wa kulizuia? Na yule ambaye ni binadamu atakuja kusaidia majanga haya kupunguka, hana uwezo wa kuliweza lolote isipokuwa kwa usaidizi wa Allah. Kama ni pesa anazo za kuja kutengeneza, ni Allah ndo amempa hizo pesa. Kwa mwanadamu hakuna lolote ambalo unaweza ukajinufaishia kwenye maisha yako isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuikamilisha adhabu yake Rabbul Izzati wal Jalal, anaiamrisha ardhi yameze yale maji, anaiamrisha mbingu ifunge yale maji yasiteremki tena. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dakika chache yale maji yalikuwa yameisha. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu ukiambiwa Allah amesema, Allah amekataza, jeuri, unavimba, unajiona wewe ni hodari, wewe ni mjanja. Ipo siku utashikwa kwenye mikono wewe, hautokuwa na ujanja huo. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi visa Allah subhanahu wa ta'ala hakuvitaja ndani ya Qur'ani ili iwe ni kiburudisho kwetu kwenye masikio yetu kusikia tu historia. Allah alivitaja ndani ya Qur'ani ili tuweze kuzingatia akili ambazo Allah alitupa zifanye kazi za kufikiria. Kama hawa walifanyiwa haya na sisi tunafanya mazito, Allah bila shaka atakuwa ametuandalia adhabu kwa haya ambayo tunayoyafanya. Ujue namna utakavyoyaepuka. Watu wa Nabiullahi Lutu alayhi salam wanayafanya machafu yao, wanafanya uchafu wao wa kuwaingilia wanamume, kwenda kinyume na maumbile ambayo aliyaweka Allah subhanahu wa ta'ala. Leo si yanafanyika, na leo na propaganda sio huo wakati alikuwa yanafanyika, lakini hayakufikia kwenye kiwango hiki ambacho tunachokiona leo. Mpaka yameundwa mashirika ya kuwatetea hawa watu, eti ni haki zao ni haki za ubinadamu, wana haki ya kuamua maisha yao.
Na kuna Waislamu wanaishi kwenye hii mifumo ya kikafiri. Hii ni mifumo ya kikafiri ambayo makafiri wameleta kutuweka karibu na shaitani. Leo hakuna Waislamu ambao ukimlingania kunako kheri anakwambia niache niishi maisha yangu. Hii ni regle ya makafiri, sio regle ambayo Waislamu tunapaswa kuishi nayo. Muislamu hakuna cha mimi na maisha yangu, hapana. Mtume anasema ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Uislamu hatuishi sisi kama makafiri vile ambavyo anafanya ni yeye, maadamu hakuna madhara kwangu atajijua. Uislamu sio hivyo. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatoamini mmoja wenu imani ya kweli mpaka pale ambapo atakapompendea ndugu yake kile ambacho anachojipendea yeye. Uislamu tunaishi hivyo, na ndio mifumo ambayo tumewekewa sisi na sheria. Kama wewe unapenda uingie peponi, mpende na mwenzako aingie wapi? Peponi. Na ndio maana ukimwona anakwenda vibaya, lazima umwambie, lazima umkumbushe. Hiyo ndiyo dini. Na hawa watu waovu ambao ukienda kuwakumbusha niache na maisha yangu, waandae majibu, watakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni mifumo ya makafiri, ambapo leo ukisimama kuwapiga vita mashoga, ukisimama kuwapiga vita wa homosexual, watu wanasimama, unavunja haki za binadamu. Tazama majanga sasa. Kule kwa Nabiullahi Lut hapakukuwa kuwatetea, walikuwa wanafanya tu. Sasa sisi tumezidi, tunafanya na tunawakuwatetea. Tazama adhabu ambayo Allah aliwapa, mpaka leo imebaki historia ulimwengu mzima. Alafu leo unajiona uko mjanja, mja wa Allah. Tunawakumbusha wale ambao Allah aliwapa akili hawataki kuzingatia haya, na tukitaka tuache hayo ambayo yalizungumzwa huku hatukuyaona, hatutaki kuzingatia hata yale ambayo tunaona kwa macho yetu. Hamyaoni haya majanga tuko nayo. Juzi juzi hapa pametokea moto Marekani ambao wao wenyewe sawa na nguvu zao walizokuwa nazo wameshindwa kuuzima. Hivi hamuoni? Unajua mazingatio yaliyopo hapa? Hivi mnajua mazingatio yaliyopo katika hili jambo, mja wa Allah? Allah anakuonyesha ya kuwa ikiwa kwamba yule ambaye ana nguvu, ana teknolojia iliyoendelea na sayansi ya hali ya juu, ana nguvu kukushinda, hili limemshinda, wewe utaliweza? Naona mazingatio ambayo Allah anatuwekea. Sawa? Tuko na watu ambao tuko na vijana wetu ambao akienda Ulaya anaona amefika peponi, swala hakuna, anakuwa ni mtu wa maboîte de nuit, anakuwa ni mtu wa pombe. Pako wengine wametoka hapa hawanywagi pombe, amefika kule ameanza kuzinywa. Mtu akitoka hapa akienda Umarekani anaona amefika peponi. Hivi nyie mnamjua Allah? Sasa waliopo kule hawafanyi, na kifo kikija maendeleo yao yanaziwiaga kifo. Hivi hamjifunzi waja wa Allah? Jifunzeni. Jambo linaweza likawa limemtokea ndugu yako ili Allah akukumbushe. Sio lazima likutokee wewe directly, haiwezekani, sio lazima. Haliwezi likakutokea wewe moja kwa moja, linaweza likamtokea ndugu yako wewe, ima labda wewe ni dhaifu, likamtokea mwenye nguvu. Ujifunze ya kwa ikiwa kama mwenye nguvu alishindwa kuliziwia, mimi nikilifikia nitaliweza. Gharama ambazo zimemshinda aliyekuwa tajiri zaidi yako, huwezi kujia utaziweza. Shida ambazo au matatizo ambayo yamemshinda kuziwia aliyekuwa na nguvu zaidi yako, wewe akikujia utayaweza? Sisi akitufikia tutayaweza? Tujifunze waja wa Allah. Sasa Allah anatueleza ikiwa kwamba tutaishi na akili ambazo zisizofikiria kwa yale ambayo Allah anatuonyesha kwenye maisha yetu, Allah ametuandalia moto wa Jahannam. Sisi tujue ni kuni za moto wa Jahannam, tutaingia ndani ya moto wa Jahannam. Allah ameshayasema, tumewaandaa wengi katika binadamu na majini ambao wataingia katika moto wa Jahannam, ambao wana sifa gani? Wana akili lakini hazifanyi nini? Hazifanyi kazi. Yanamtokea mwenzetu sisi hatu. Mwezi wa 12 hapa, mwezi wa 12 zimetokea ajali 4 za ndege kwa wiki moja. Ajali 4 za ndege kwa wiki hii moja. Kuna wale ambao walitoka wameziaga familia zao, haikurejea nyumbani isipokuwa ni habari tu, fulani ameondoka.
Kuna wale ambao wametoka ni wazima majumbani kwao, afya ziko sawa, lakini maiti ndizo zimerejea nyumbani. Mtu anakufa, unafikia kufa, watu wanakutazama hawajui jinsia yako ni mwanamke au ni mwanaume. Hivi hatujifunzi kwenye haya maisha? Wewe ukipanda ndege unaona umemaliza maisha na unajisifu, mimi napandaga ndege kama basi tu, hii wiki napanda, wiki ijayo napanda, kwa mwezi napandaga hata mara 6. Unajiona ni ufahari hivi, unajua kuwa Allah huko kwa akitaka kukukamatia umomo inashindikana. Na wengine wakipanda ndege maneno ya vijembe yanaanza. Mtu anaposti anapanda ndege alafu anaandika pale caption, mliroga sana na hivi mroge. We nini wewe? Hivi unadhania kama hilo we kulifikia palikuwepo ujanja wako? Wala kama kuna wale ambao walikuwa wanakufanyia fitina na urozi, hivi unadhania kama uliukwepa kwa ujanja wako? Ni Allah ndo amekulinda. Kwa hiyo acha mdomo, acha mdomo. Unapofanikiwa jambo lako mshukuru Allah, acha mdomo. Unapofanikiwa jambo lako usijione kwamba wewe una nguvu sana, acha mdomo, rejea kwa Allah, kwa sababu Allah ndo alikuwezesha hilo jambo. Watu wanatoka hapo wakienda huko, anaona kuwa amefika mbinguni. Haya, tuone kama hautokufa. Sasa hao ambao tunaowakimbilia, majanga mengine Allah anatoa huko huko mfano. Hao ambao tunaowakimbilia anatoa huko huko mfano ili tuone kuwa hakuna ujanja wa binadamu mbele ya Allah. Sawa na nguvu zako zote na uwezo wako wote, sayansi iliyoendelea, teknolojia ya hali ya juu, lakini hamna kitu. Wenye wako na ndege zaidi ya 50 za kuzima moto, moto umewashinda kuzima. Sisi ambao hatuna hata uwezo wa ndege moja, sisi tunauzima kwa ndoo, tutaweza? Wale ambao wanaojenga nyumba ambazo ni imara kuliko nyumba zetu, nyumba ambazo ni ngumu kuliko za kwetu, tetemeko la ardhi zikija nyumba zao zinabomoka kama makaratasi, itakuwaje hizi za kwetu za kuungaunga? Fundi akifika sehemu naambia fundi, subiria kwanza nitafute hela za udongo. Unaungaunga. Fundi anakwambia tutajenga kwa simenti ili nyumba ikaze. Hapana, hiyo simenti mimi siiwezi, piga tu udongo, hamna shida, tutapigia karibu. Ikiwa wenye uwezo kuliko sisi, amri ya Allah inapokuja hawana lolote la kujisaidia, itakuweje sisi madhaifu ambalo hatuna chochote? Unajiona kuwa wewe ni hodari, unaona kuna maisha umeamaliza. Yaani kuna vitu ambavyo tushaviona kuwa ndio pepo yetu, na ndio maana maadamu tumeshavichagua hiyo vitu vya dunia kuwa ndio pepo yetu, ndio maana tuko na hiari, tumeshaamua sasa kufanya kila kitu kwa sababu tufikie hayo mambo, iwe haramu iwe halali, unapituana nayo ili ufike huko, kwa sababu ndio unaona yani wewe matarajio ya akhera hauna, wewe vizio yako inaishia papa mdunia, au unajua kwamba baada ya maisha kuna maisha baadaye. Shindwa kuelewa. Moja katika ndege ambazo zimefanya ajali hapa mwezi wa 12, kuna watu ambao walikuwa ni watu ambao walitoka hapa Afrika wamehama kule, familia nzima imeteketea, wamekufa wote. Wewe ukitoka hapa ukifika kule na kusalimiana usalimianagi tena, unajua umefika mbinguni. Au unakuwa unawaona wale ambao wamefeli kimaisha kuwa ni wavivu. Kuna watu wako hivyo. Au wale ambao wamefeli kimaisha ni wapumbavu. Wewe uliweza kwa sababu uko na akili. Aliyekwambia ni nani? Kuna watu ni wenda wazimu, akili zao unamshinda hata akili, lakini anakushinda maisha. Kuna mtu ambaye unamshinda akili lakini anakushinda maisha. Hivi hamuoni kama Allah anakuonesha kuwa akili zako sio zitakupa maisha? Kuna wale ambao hata mlisomaga nao walikuwa wanawashinda akili, lakini mwe mmepata maisha, si ndio ndugu zangu Waislamu? Alafu wao wako na maisha ya chini na akili zao zote wako chini. Hapo hayo ni mafunzo Allah hayaweki hayo, isipokuwa Allah anakukumbusha tu, we binadamu, acha jeuri, akili zako sio zenyewe zinakupa. Lakini tuna macho hatuoni, tuna akili hatufikiri.